Mke Mwenza ni simulizi ambayo itakusisimua zaidi. Mwanaume mmoja alioa wanawake wawili. Mwanamke wa kwanza alikuwa ni mgumba, lakini mwanamke wa pili alikuwa na watoto sita wa kike wazuri. Mke wa kwanza alikuwa mpenda utani sana kutokana na hali yake aliyokuwa nayo. Mke wa pili alikuwa akimuita na kumwambia, jiangalie ulivyo mgumba, siku moja atakusanya kila kilicho chako na utaondoka. Mungu wako amekukumbuka, nenda kwa Mungu maskini wewe. Baada ya miaka mingi bila mtoto, Mwenyezi Mungu alikuja kumjibu mwanamke yule na kumpatia mtoto wa kiume. Mume alifurahi sana, maana familia yake imepata baraka. Lakini mke wa pili alikuja kupata wivu sana. Mume anamjali sana huyu mtoto. Sasa hebu ngoja nitamuonesha. Akaenda siku moja kwa mganga akapewa nyoka mkubwa. Ukifika nyumbani akaambiwa na mganga yule, waamuru nyoka hawa wamnyonge kijana yule mpaka afe. Akasisitiza mganga yule akamwambia mama yule kwamba hakikisha ndani ya nyumba yule yupo mtoto tu peke yake. Mwanamke yule basi aliondoka kwa mganga. Alipofika nyumbani akamkuta kijana yupo amelala mwenyewe chumbani kwake. Basi mama yule aliwafungulia nyoka wale pole pole na akawaamuru wakamnyonge kijana yule. Yeye akaondoka na kwenda kijiji cha jirani. Nyoka walitambaa walipofika karibu na kijana, wakaona malaika wawili wakiwa na panga za moto. Basi wale nyoka walitambaa na kutoka, wakaenda kwenye chumba cha mabinti wa mama yule. Asubuhi ilivyofika, mama yule alirudi nyumbani. Alimkuta mke wa kwanza na majirani wakiwa wanalia sana. Akasema si bure, itakuwa kijana tayari amekwisha kufa. Mke wa pili akaenda kumuuliza mke wa kwanza, kuna nini? Akamjibu, nyoka wakubwa wamekutwa ndani, wamenyonga mabinti zako wote tano, na mmoja wa sita mtoto wangu wa kiume amemwokoa na yuko hospitalini. Mwanamke yule ambaye ni mke wa pili akaanza kulia na kusema, haya yote nimesababisha mwenyewe, mimi ndiye niliye waangamiza watoto wangu hao nyoka, lakini itakuwa lazima ni Mungu wako ndiye aliyemwokoa mtoto wako, kwa sababu nilikuwa nikitaka kufanya yote hayo ni kumwangamiza mtoto wako. Basi nawe na ndugu yangu, nataka upate somo kwamba siku zote unapotaka kumfanyia mtu mabaya yatakurudi. Siku zote katika maisha yako jifunze kutenda wema. Asante, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.